Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN. Katika juhudi ya kuwatambua watu walio na hali ya vitiligo, kundi la Royal Patches limejumuika kusherehekea siku ya vitiligo duniani hapa jijini Nairobi. Kundi hilo likiomba serikali kuwatambua kwa kuwapa ajira kama Wakenya wengine bila kubaguliwa. Akizungumza baada ya sherehe hizo, mkurugenzi mkuu wa kundi hilo Tom Radido alisema hali hii inaweza kumpata mtu yeyote na iko haja ya kuhamasisha jamii kwa ujumla ili watu wasiwe na dhana kuwa ni laana.
World Vitiligo Day basically brings together persons who are living with vitiligo in the society and bringing also the community at large to get to know what vitiligo is and do a lot of sensitization from persons who are living with this condition. I think one of the misconceptions that people have always had is that the condition is contagious, and which is wrong. So vitiligo is just a loss of skin color.
Imenitia ile nguvu ya kwamba si eti kwamba ukiwa na vitiligo sasa umetengwa kwa community. Inakupea ile nguvu kwa sababu unakutana na watu, unaona pia kuna watu ambayo wameishi nayo na wamekaa nayo, pia unapata ile nguvu na at least unaona kwamba huyuko peke yako.
It's easier for white people to hide. So some white people you won't even notice unless you're like face to face with them because our skin is so light. So it does take away the pigment, the little pigment that we do have, but it's not as noticeable as when you see a black person with vitiligo.
We would like the government to support us and to also give us priorities in different sectors.
Kwingineko, mtazamaji, kundi moja la wakulima kutoka nyanda za chini za Ndaragwa katika kaunti ya Nyandarua wametoa changamoto.